Elimu haina mwisho ni moja kati ya msemo uliozoeleka katika jamii, lakini unatajwa kushindwa kutumiwa ipasavyo na baadhi ya wafanyabiashara katika mkoa wa Rukwa, ambapo kati ya wafanyabiashara 100 walioalikwa kuhudhuria mafunzo ya mfumo mpya wa ukusanyaji wa taarifa za TRA ni wachache tu waliofanikiwa kuhudhuria mafunzo hayo, huku baadhi yao wakituma wawakilishi.
Tulialika takribani walipa kodi na wafanyabiashara 100, lakini watu ambao wamekuja kutokea kwenye mafunzo ni takribani watu 50. Kwa maana hii tungependa kuhamasisha walipa kodi na wafanyabiashara wa mkoa wa Rukwa wawe wanakuja endapo pale kunatokea kuna masuala ya elimu, wanaitwa kupata elimu fulani. Hii itawasaidia wao wenyewe endapo kuna changamoto yote ya kikodi.
Unakuta ile elimu ambayo tumeitoa sasa hivi hakuweza kuipata kwa wakati huo, kitu ambacho inakuwa changamoto, na mwisho wa siku inaonekana kama vile aidha anaonewa au la.
Akifunga mafunzo hayo, katibu tawala wa wilaya ya Sumbawanga amewataka wafanyabiashara waliopata fursa ya kupata mafunzo hayo kuyazingatia, huku meneja wa TRA katika mkoa wa Rukwa akisisitiza utoaji wa taarifa kwa wakati.
Na niwahakikishie kwamba hamtajuta kwa sababu nyie mmeshapata elimu ya kutosha na hamtahangaika kwa chochote. Lakini sasa hawa ambao hawajapata hiyo elimu, sijajua meneja umeandaa utaratibu gani, lakini kwa kweli nafikiri itawasumbua sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kuwahi kupata hii elimu, lakini niwaombe tuzingatie matumizi ya huu mfumo.
Mfumo utakapoanza mtautumia na mtahakikisha kwamba ritani zinatufikia kwa wakati, si ndio?
Baadhi ya wafanyabiashara na walipa kodi waliofanikiwa kuhudhuria mafunzo hayo wakaelezea faida za mfumo mpya huo wa utoaji wa taarifa za mlipa kodi.
Itakuwa ni ahueni kwa sababu kama hakuna ucheleweshwaji na kama itakuwa inafika kwa wakati, basi zile faini na adhabu zitakuwa zimeondoka.
Mfumo uliopita mara nyingi sana kukiwa na swali, mara nyingi mpaka uende TRA. Kwa TRA ndo walikuwa wanajibu maswali mengi au makosa mengi, tofauti na huu mfumo wa sasa hivi. Tunaulizwa maswali pale, utajibu kupitia mfumo na kazi zako zote unafanya kwenye mfumo.
Suala la elimu kwa mlipa kodi lina umuhimu sana kwa wafanyabiashara, kwani linaweza kuondosha migogoro isiyokuwa na ulazima. Hivyo ni vema wafanyabiashara na walipa kodi kwa ujumla wao wakalipa kipaumbele suala la elimu kwa ajili ya maslahi yao na taifa kwa ujumla.